Tabora ye. Imeandikwa. Simba kutoka Tabora wakachukua sare ndogo namna hii.
Weka kiujanja ujanja, sogeza vikombe hivyo. Hamna shida eh.
Lakini mambo yakienda tofauti.
Imeondoka. Inakaa hiyo.
Fabian Mutombora. Valente Numa alimsetia Deborah Fernandez kwa guu la kulia, akapeleka katika target, lakini golikipa akakataa Fabian Mutombora.
Sasa iweka juu yake. Haikubali hapo.
Chasambi akitoka tena Ladaki Chasambi katika nafasi Dese Mukwala. Setup ametenga pembeni Lucho na wala hashangilii.
Angalia imeondoka huko. Ukivuta waya.
Mwambie basi angalie, asikatize mbele hapa. Mimi nampa anashika. Ahmed nitakupa anashika.
Gap kidogo.
Wote hapa mtaonekana, vyombo vya habari vingi, rudi nyuma kidogo.
Vyombo vya habari vingi kweli.
Wewe jibi umekuja kwetu leo unataka mamlaka tena.
Hii tupate meza nani?
Umekuja kwa watu unataka mamlaka tena.
Tupata meza kubwa hiyo.
Tunataka hapa tumwambie yule bwana nani Gerard.
Hivi siku zetu tufanye vipi?
Tufanye review
Eh bwana Gerard, itabidi ustopishe movement kwa ajili ya huyo jamaa. Kwa upande huu.
Gerard, bado hujamaliza hapo? Nakusubiri wewe tuanze.
Kabla hajaanza mambo yote. Tuna shida sisi hapa, unaona sehemu
Ah, haina maana hiyo.
Okay, sawa, haina shida.
tulipokaa hapa. Kuna kama turubai la Tigo ndio tuna Tigo tunaona sana.
Tutakunywa tu sisi.
Kuna chuma moja huku, chuma moja huku, chuma moja pembe nne ile. Kilipata lile tutakuwa umetusaidia sana.
Kisugu, sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Tumetafuta sana kisa
Tenti hiyo.
Ili tukio ni live.
tupate tupate turubai.
Mwambie huyu bwana asitishe shughuli zake.
Nishamwambia Gerard.
Shamwambia, ashaelewa.
Gerard.
Kwa sababu akiwa anaenda anarudi, anaenda anarudi, inaharibu hata matangazo yenyewe.
Ah, itakuwa shida.
Ah, leo ana kisilani kweli.
Ah, kisilani eh?
Kafungwa. Ndio mambo hapa. Haya,
Jamaa tusikilizane.
Tusikilizane kidogo.
Bakia alipo tu basi.
Tusikilizane.
Ibakia kidogo sana.
Mabana tusikilizane.
Haya.
Ngoja tuzuie tuendelee.
Haya.
Tulia kidogo.
Tulia kidogo.
Kazi inataka kuanza.
Mchungaji,
Kazi inataka kuanza. Msemaji amekushafika. Tutulie kidogo. Kahawa yote iliyopo. Kuna bwana huko amesema kahawa yote iliyopo ananunua atalipwa.
Leo hiyo.
Kwa hiyo Gerard, gawa kahawa hiyo, kahawa hesabu kiasi gani?
Baadaye. Atagawa baadaye.
Tumeshaelewana. Kwa hiyo hiyo kahawa
Ili ni moja
Watakunywa baadaye watu.
na
Shamaliza wao.
kwa moja kutoka katika kijiwe cha kahawa stesheni kabisa hapa jijini Dar es Salaam.
ananung'unika na hela ya umeme.
Na kwa leo shughuli zilisimama kwa muda, na bila shaka hadithi nyingine. Kuna mambo mawili hapa, Simba wakifurahia kuongoza ligi kwa kileleni, lakini pia adui yako muombe njaa, bila shaka watakuwa na furaha kwa yale yaliyotokea jana.
Nyamazeni basi.
Shughuli hii inamwachia Ahmed Ali ambaye ndio mwenye dhamana yake kwa hii leo.
Karibu sana.
Asante sana baba. Nadhani kutokana na hali ilivyo tutiririke moja kwa moja. Ndio mwenyekiti.
Sawa sawa sawa.
Nipo hapa. Simba.
Nguvu moja.
Simba.
Nguvu moja.
Tutasamiana kwa wale ambao hawatosikia,
Tulie huko.
lakini nitakwenda haraka haraka kwa sababu eneo hili la biashara na watu wanataka kuingia katika shughuli zao mbalimbali. Lakini kabla yote, kwanza tuanze kwa kusoma magazeti, tuone magazeti yameandikaje kileo.
Na upande wa michezo.
Tuanze na gazeti
Nipashe.
la Nipashe. Habari kubwa hapa anaonekana striker refu kuliko goli Steven Desse Mukwala Lakini kuna habari inasema Fadlu afichua ya moyoni, amkumbushia penati walionyimwa Simba mechi ya dash dash. Ni mechi ya Yanga ndio tulinyimwa penati. Gazeti la Nipashe limeandika namna hiyo. Alafu kuna habari moja kadogo dogo imeandikwa Gamondi apata dawa wanaopaki basi. Nafikiri dawa amekunywa yeye mwenyewe, haijamsaidia kitu. Jana akapasuka na dawa yake. Gazeti la Mwanaspoti habari kubwa imeandikwa kumekucha, Fadlu aanza na huyu, sijui nani huyu, awageukia wa Angola, asisitiza hataki utani. Huyu mchezaji ukimwangalia kavaa jezi ya Raja Casablanca, kwa hiyo inawezekana
Chomoa.
huyu ni mchezaji wa Raja Casablanca, Mwalimu Fadlu anamfuatilia, inawezekana. Lakini kuna kahabari kadogo sana kameandika wamepigwa tena bwana, Yakuba Chikola balaa, Gamondi abeba lawama.
Hivyo hivyo.
Na hii ndio habari ya kuvutia zaidi. Alafu chini hapa kuna vijana wa Tabora wakishangilia bao lao. Kuna mtu anaitwa Ondongo namba 14 huyo. Alafu kuna Chikola, alafu kuna Baltazar. Lazima utafungwa tu. Tumalizie na gazeti la Mwananchi, Simba ya hamia CAF, Tabora ya izima Yanga Chamazi. Ya izima.
Tumemaliza.
Tumalize. Magazeti yote ukiangalia habari kubwa ni habari ya Simba Sports Club. Hii ni ishara ya kwamba timu yetu ni kubwa na inafuatiliwa na kuandikwa na magazeti mengi. Sasa hebu tukaangalie, tuanze na magoli ya jana au magoli yetu?
Tuanze magoli yetu kwanza.
Tuanze magoli yetu.
Au sio jamaa?
Lete huko.
Vipi hapo kwenye miguu. Ngoja, vuta wake ujanja. Au kavicho mwapo tu hapo tupiche kwa. Ngoja ngoja ngoja.
Basi wakati mpango unawekwa huo,
Akiwaomba radhi hakutoka vibaya.
la nani hilo? La Wesu le.
Captain Lucho Awesu Ali Awesu anaitanguliza Simba Sports dakika ya 6 wao, mchezaji alikuwa wao na bao anafungwa wao.
Bana, inarudi kule. Shika. Mimi siwezi kushika hilo goli.
Awesu alisogea na Juma Chasambi akapiga pasi ile kwa Dese Mukwala, akaweka katika nafasi nzuri.
Wewe kushika goli.
Captain Lucho akapiga msumali ule ukala pipe ya juu na ukajaa ndani ya net. Fabien Mutombola akapata wakati mgumu na ameitwa Juma Shemvuni, mlinzi wa kati wa zamani wa Mbeya City, Kagera Sugar kadhalika kutoka Tanga, Tanzania.
Ubaya ubwela huo.
Juma Shemvuni ameonyeshwa kadi ya njano, alishaachia mpira tayari Awesu, lakini akafanyiwa madhambi. Shomari Kapombe amepitishwa tena, Shomari Kapombe ndani ya box, mwamuzi amesema iwekwe pale kwenye penalty. Wananufaika wako na furaha kwa mara nyingine tena.
Hii penalti kweli.
Shomari Rahimu imekuwa ni mfupa mgumu sana kwake. Shomari Kapombe amekuwa akimsumbua tangu mchezo ulipoanza mpaka wakati huu. Jean Charles Ahoua, yes, bao la nne, assist nne, real meaning of MVP, na anapiga salute Jean Charles Ahoua. Vifaa tiba vilivyoingia ndani ya ligi kuu ya NBC, mpira ukajaa katika net. Fabien Mutombola amekwenda upande mwingine, mali imepita upande mwingine.
Ndio Juma hajakuona rafiki yako
This is Simba brother. Jean Charles Ahoua
Eh.
Mwambiaje nani na mwambie anaenda chuo.
kwa Juma Shemvuni, kapitisha pasi nzuri ile.
Ah, yule shaanza, kishaanza.
Jean Charles Ahoua ameujaza ndani,
CBE au
CBA.
Mukwala!
Na siku ya tatu leo amesema ana kipindi kipindi kwa
Cheza kwa
Dese Mukwala Stephen
ndio hivyo.
yaani baba hujalaliwa.
alipitishiwa pasi nzuri, haukujaa vizuri katika daluga.
Nje na ndio jaribio la mwisho ambalo limetengenezwa la mchezo huu, mchezo wa ligi kuu ya NBC. Simba Sports kwenye kiwango bora kabisa kwenye kipindi hiki cha kwanza. Simba kwenda mapumziko.